Usini record, usini record, usini record, usini record.
Marcus, nitakurekodi, utafanya nini?
Lydia, please, let's respect each other.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Lydia, ni nini? Si nilikwambia uache kunipigia simu, siko town. Vitu za Ryan tutaongea nikirudi. Hata siko Nairobi. Siko Nairobi, sahii niko Isiolo, nilikuwa nimekuja job. We, tutaongea. Mimi siko. I'm so sorry. Huyu anapendanga kunisumbua. So as I was saying, yeah. So tukamaliza campus. Mimi when we were done, that's when nikaanza ku
Ehe.
Lydia.
Hauko Nairobi, si ndio? Eh? Hapa ni Isiolo.
Lydia, unafanya nini hapa?
Nakuuliza, hapa ni Isiolo. Yaani Marcus, nakupigia simu juu mtoto ni mgonjwa unitumie pesa. Kazi ni kuzunguka tu kuna wamama, si ndio?
Si nimekuambia ni nini unafanya hapa?
Eh? Huyu kwanza, huyu anajua uko na mtoto?
Sasa listen.
Nakuuliza, anajua uko na mtoto?
Lydia, hakuna haja ya kuleta hapa kelele. Hakuna haja ya kuleta Lydia.
Excuse me, nakuuliza, niangalie.
Lydia.
Bobo, unafanya nini hapa?
Bobo mgani? Huyu anaitwa Anita.
Shut up. Marcus, nyama. Nimekuongelesha.
Nimekwambia do not disrespect my friends.
Nakuuliza Marcus, nimekuongelesha. Marcus, nakuuliza, nimekuongelesha.
Huyu anaitwa Anita wa kesho
Shut up. Eh, Anita.
from Coast.
Anita?
Si umwambie?
Bobo, niangalie nikikuongelesha na nitakukula kofi. Unafanya nini hapa?
Wait, kwani mnajuana?
Shut up.
Eh, namjua.
Marcus, nimekuongelesha. Ehe, wewe ni nani kwangu?
Mi ni sister yake mdogo, ni sister yangu mkubwa.
Yaani badala usome campus, hii ndio tabia mnafunzwa campus. Sasa Bobo, umefikisha 25 years, unaona tumetoshana, si ndio?
Hapana.
Eh?
No, kuna kitu sielewi.
Umefikisha. Shut up. Marcus, nimesema shut up.
Kama huyu ni sister yako, how come simjui?
Marcus, unakumbuka nikikwambia sistangu mwenye huishi na anti yangu Mombasa? Ndio huyu. Mwambie Bobo.
Mwenye alikuwa Mombasa Poli.
Yaani Bobo, sasa ushafikisha 25 years, sasa kazi ni kuibia tu watu mabwana zao, si ndio?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
So ati wewe ati unaitwa nani Anita? Wa kutoka wapi? Nakwambia hii lazima mama jue. Nakwambia hii lazima mamangu. Haina moto, leta simu yako. Leta. Angalia hapa. Toa hizo manywele kwa uso na uniangalie. Rubbish.
Lydia. Lydia, hapana, usini record, usini record, usini record, usini record.
Ehe, Marcus, nitakurekodi, utafanya nini?
Lydia, please, let's respect each other. Let's respect.
Hebu nitumie hii video kwa WhatsApp.
Sina bundles.
Hebu nipe hapo 200, kuna kitu nataka kufanya.
Ha?
Nipe 200, kuna kitu nataka kufanya.
Lydia, nakuanga mjinga mimi kabisa, si ndio? Na kukalianga kama todhi kabisa wa mwisho. Mimi ni matope nimejaza kwa kichwa. Nitajuaje kama hisi nyinyi mmepanga mkuje mnifanyie hii kitu unafanya?
Kiongozi Mr. President, tumepanga tukuibie nini na unanga kitu? Mmepanga ukija. Tumepanga tukufanyie nini sasa?
Yaani umekuwa okay.
Mr. President.
Ni sawa. Kama mnajuana, mimi I don't have anything else kufanya hapa. Mimi tutaonana.
Kwenda kimbia. Kichwa yako inakuanga mzuri wewe? Nakuuliza, kichwa yako inakuanga mzuri? Haya, toka. Nikupate kwa nyumba.
Umefika?
Bosi,
Naona mmefika.
Hey, bosi.
tumefika.
Ay, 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 ay.
Na hii pahali kama si huyu aliweka pin tungepotea.
Yes. Oh.
Ah, yes.
Yes.
Unajua nilikuwa nimemwambia mkichukua 4W inawashukisha yaya.
Yeah.
Mko sawa?
Eh,
Tuko sawa.
Okay, very
tuko sawa.
Yeah, it looks like it's a nice place.
nice.
The ambience iko sawa.
No, this is a nice place.
Yes.
Yeah.
Hapa mtafurahia.
Tumeshukia huko Quebec,
Yes.
Oh.
tukavuka pale nini studio, tukavuka hivi.
Four points. Yes.
Yes.
Oh, okay, hiyo ni mzuri.
Yes.
Sasa sisi,
Ah, it's a nice place, eh?
It's a nice place.
yeah, it's a very nice place.
Yeah. Yeah, na vile umeipigia debe.
Hapa hata nyama mtapenda.
Eh.
Hata kuku, samaki, you order what you want.
Eh.
Yeah.
Hapa you guys will
Ah, okay.
Yeah.
love it.
Kuja please.
Eh.
Just come. Wait up.
You guys will love it.
Just come.
So mi niletee nyama nini nusu ya unike nini boil ya pilipili alafu na nini na uniletee ile juice kubwa half liter.
Yes. No. No. No, I think wacha lete tu kilo 2 then we share. Kilo 2.
Situ nini basi kilo moja fry Na kilo moja wet na fry.
Yeah. Ingine wet. Yeah, wet na fry. Yeah.
Yeah.
Yeah. In fact weka wet, dry na nini.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Mlichukua? Mlichukua Westlands eh? Haya, sawa sawa. Haya, tuongea. Oh, kwani ameenda?
Watu wanasema no.
Oh, mmesha nini?
Yeah.
Ah, sawa sawa.
Watu wanasema siku hizi utajiri inaingia huko wash wash.
You know, mimi I realized kama hawajasema uko Illuminati ama uko wash wash,
Yeah. Yeah.
Yes.
you need to work hard.
Yeah.
Ah, yes.
You need to work hard.
Yeah.
Otherwise, we are happy. Hiyo nini tushikanishie hiyo job eh.
Yes.
Yes.
Ah, hiyo ndio itatusaidia sana.
Sawa sawa. Ulisema wewe yako ni TVET. Wewe ulisomanga nini?
CPA level 1.
Oh, CPA,
Yeah,
CPA, CPA.
CPA, CPA. Na wewe?
level 1. Mimi niko certificate in IT.
Oh.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh, packages.
Yeah.
Sawa sawa.
Haya.
Hiyo iko sawa. Tukule nyama.
Haya, sawa sawa.
Ah, wewe unajua.
Ah, nzuri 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 nzuri.
Nzuri nzuri.
Hii nyama yao. Ah, nimependa.
Nyama inaweza. Ah.
Bosi na wewe uko nakula?
Hmm?
Wewe uko nakula?
Oh, hizo mmeletewa?
Excuse, huku chukua oda yake.
Hujachukua yake.
Hapo umepeana oda yako?
Oh, mimi niletee maji. Yeah, just still water ndogo. Warm eh?
Think unaweza tu join.
Niko sawa.
Onja tu hata kidole kamoja tu.
Ah, niko sawa. Niko sawa, thanks. Yes.
Piga hata ugali odhonjo.
Niko sawa. Fanyaje?
Iko sawa?
I think hii turudishe.
Wacha turudishe. Madam, rudisha mbili, rudisha hizi inu tubakishe nusu.
We ugali moja.
Ugali moja alafu tubakishe nusu.
Peleka hii zingine zote.
Uzia mtu mwingine.
Ubakishe ugali moja.
Haitawezekana.
Budget ilikuwa inachezea wapi mkubwa?
Bosi.
Fanyaje? Rudisha hiyo maji eh? Rudisha. Sawa, si tutaongea. So, let me come to the office.
Kidi ni pesa ngapi sahi?
Sahii kidney ijapita 3,000.
Moja.
Na hii tumekula ni 42 4200, so imebakisha 1200 bado.
3,000.
Pick up, set it, pick up when me set it, you have it. Pick.
Ni nini?
Yaani Marcus, unajua siamini unaweza nitumia majambazi wanimalize.
Majambazi? Majambazi wa gani?
Unafikiria sijui ni wewe umetuma hawa majambazi wakuja wanimalize? Eh? Siwezi kaa na amani, nashinda huku tu wakiniterrorize.
Lydia, unaongelelea jambazi wa gani?
Naongelelea huyu jambazi wako Ryan. Hata siwezi kaa na amani. Siku hizi ni kama umeniwekea CCTV kwa nyumba. Nikienda tu kutoka hivi, ananiuliza ati mami, where are you going? What time are you coming back? Who are you going with? Eh? Unafikiria sijui ni wewe? Alafu to make matters worse, leo nimeamka, nimejipiga perfume niende kazi, ati Ryan ananiuliza ati mami, why you spraying yourself air freshener for the toilet? Marcus wewe, usifikirie sijui ni wewe umetuma mtoto.
Lydia, nakuulizaje? Mtoto ni wapi hapo amedanganya?
Eh?
Ha? Ni nini makosa gani mtoto amekufanyia? Yaani hujawahi wacha kujipaka hizo vitu za upuzi unajipakanga ukiita marashi? Eh? Unajua, by the way, wacha nichukue leo hii opportunity nikwambie. Unajua the whole time tulikuwa tumekaa na wewe Lydia. Kila siku naamka asubuhi kifua imejaa, kifua imejaa. Kila siku niko na homa. Nikiamka hivi nashindwa hizi ni allergy gani? Sinuses haziishi. Kila siku niko hapo koro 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 koro, kifua haifunguki. Nini ninanifanyikia? Kumbe ni hizo marashi zako za upuzi unapaka ndio unataka kuniua nazo. Eh? Unajua Lydia, mimi nilikuwa nakaa chini najiuliza, akili uko nayo gani hiyo? Ni lini umewahi sikia designer perfume inauzwa 1500? Eh? Akili haiwezi kukuambia ati hiyo ni ujinga unafanyiwa. Mtu anakuambia ati anataka kukuuzia ati Sauvage na Aventus zikiwa mbili 1500. Ati umefanyiwa discount, unauziwa designer perfume ya 80,000 unauziwa 700. Eh? So zikiwa mbili ni 1400. Hiyo ni upuzi gani hiyo? Eh? Ni perfume gani hiyo? Akili haiwezi kukuambia hii ni matope lazima ukuwe unapaka. Ati testa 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 gani? Eh? Mtu unajipaka hapa perfume 2 hours iwezi isha.
Perfume umewekewa drop moja ya perfume na mafuta lita 10. Unatoka hapo ukipitana na mtu unanuka kaimati. Mtu anashindwa hiyo ni nani? Mtu anaweza fikiria hata wewe ni Mburundi ati unauza nini ngumu na kahawa. Yaani Lydia, 2 hours unaingia kwa matatu hivi, watu lazima wafungue madirisha hata kama kunanyesha. Because sasa wanajiuliza, huo ni nani kwani anakaranga omena ndani ya Forward Travelers? Yani perfume ni mbaya, unataka kuniulia mtoto na vitu za upuzi. Mtu akikutana na wewe anasikia kama unanuka takataka inachomwa. Unavaa vitu unanuka pipeline. Lydia, wacha nikwambie, mimi hautaniulia mtoto. Sawa sawa? Hautaniulia. It's either ununue perfume nzuri ama uache. Ni nini inakusumbua? Kama huwezi afford designer perfume, oga tu vizuri. Sasa ambia Shosh, mi nimekuja, msichana wenyu amenichokesha. Nimekuja sasa niongee na wazee directly, nijue shida imetokea wapi.
Mutumia nĩ amũgiire ndangĩikara na thayũ nginya gwake nyũmba. Nĩ ma stress ma mĩciĩ, mathĩna ma
Ĩĩ. Ĩĩ.
Sisikii ni kama unampea hiyo stress vizuri. Stress. Mweke emphasis hapo kwa stress.
Akamuhe thina muingi muno.
Ĩĩ, rĩu gũtinda akĩmũgia kũmũhũgũiya no ndangĩikara
Ĩĩ ĩĩ ĩĩ.
Nifanye aje?
na.
Na riu areka uguo niki agikwira?
Anafanya hivyo kwa nini akisema?
Hiyo ndio sasa mimi ninashangaa.
Ĩĩ.
Ninashangaa. Mimi nimeteseka. Unajua msichana amefika mpaka mahali ananitukana na yeye ni mama ya mtoto wangu.
Ena tuigana twana?
Mtoto ni mmoja na ndio ananipea nayo stress.
Ĩĩ.
Sasa nitafanya aje?
Riu ii, aciari ake ii, nimoe uguo aciari ake he hindi athie kwao?
Ati anauliza wazazi wake ama wanajua hivyo.
Hata wazazi wake hawamsikii.
Ndaraigua aciari, ndarathikĩrĩria mũndũ.
Na muthuri ndaramuthikiriria.
Ĩĩ
Riu
Shosha sinisengenye. Naona ni kama kumeanza kukua na mambo hapa mnanisengenya. Hajanisengenya bado? Juu unajua nimetoka mbali na unajua mtu akikuongelesha unaweza ona nini?
Ĩĩ.
Ehe. Nifanye aje?
Riu ii, hau nindirarigwo ni uria ndingikwira tondu riu uyu mwinake guku na era nyina, nyina amwira ndangiigua.
Nyasaye wuora mabor mondo mi achop ka
Sasa
Megwika uguo kumwira atiriri uyu akahoya karutha, ukahoya karutha kuu wira-ini mwambe muthie nake o kuria kwanyu, muthie mwarie na aciari a maituguo matiho.
Kana tora.
Ananiuliza aje?
Anasema muende kwa wazazi mkae chini sasa muongeleshwe msikie.
Iini.
Mtu kama akupikii, mtu hataki kuoshea nguo, mtu akuheshimu, mtu anakupigia kelele watu ukiwa kwa mkutano na watu, huyo ni mtu bado anafaa kukuwa bibi yako kweli?
Ii. Ii. Ii.
Ah, haiwezekani.
Sio haiwezekani. Msichana wenyu anarudi, mutayarishe mahali na huku.
Amenyeko mũndũ
Nimeona huko kuna jikoni na huku.
Eeh.
Mumutayarishie mahali atakuja kukaa na nyinyi hapa. Juu sasa mimi shosho ama mimi nilete mtoto unilele. Nilete mtoto hapa mkae na yeye.
Wandugi ũreherwo mwana ũrere.
Ai ndingimuhota.
Hawezi.
Ila mnanisengenya.
Ah ah.
Mnanisengenya. Hapana. Bwana mimi kama ni hivyo basi wacha mimi nirudi. Mimi nilikuwa nafikiria nikikuja huku nitakuja kupata mtu atakuja kunisaidia. Nimefika huku hakuna mtu anaongea Kiswahili huku. Wacha nirudi Kisumu.
Tiga thina mwingi we, pelekera mtoto. Eeh. Ii.
Nipelekee mtoto akakule hii.
Eeh.
Oh, sawa. Huyo mama akipata hii atakuwa amebahatika sana. Unless mtoto akuja ikulie kwangu, hakuna mtu anapata hii.
Eeh.
Nimeshukuru.